Another day, another time kupitia Umoja TV. Asante sana mtazamaji na msikilizaji, mwanafamilia wetu wa Umoja TV. Hii ni Umoja TV channel pekee ambayo ina kazi moja tu ya kukuletea kwa ukaribu zaidi habari zote kila zitokeapo. Sasa ili uweze na kupata habari zetu, nikukumbushe kusubscribe sasa kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele ibonyeze pia. Jina langu naitwa Baba Clare kutoka hapa Umoja TV. E bana, moja kati ya warembo wanaofanya vizuri katika muziki wa Bongo Flava hapa Tanzania, na hapa tunamzungumzia Hamisa Mobetto, moja kati ya mzazi mwenzake pia na Diamond Platnumz, msanii mkubwa sana hapa Tanzania. E bana, mrembo huyu hapa Hamisa Mobetto ameweza kuingia tena kwenye headline, na hii ni baada ya zawadi ambayo amempa mama yake. Unajua ni zawadi gani amempa mama yake? Bana, Hamisa Mobetto amemzawadia mama yake gari, na wasanii wengine ambao pia wamewahi kuwazawadia wazazi wao magari ni pamoja na Diamond Platnumz, Harmonize. E bana, hii imekuwa ni issue fulani hivi ambayo imeweza ku take over kinoma noma baada ya Hamisa Mobetto kuamua kuona kwamba e bana, zawadi kubwa ambayo inafaa kumpa mama yangu ni kuweza kumnunulia gari, na gari ambayo ameweza kumnunulia ni gari fulani hivi amazing kinoma noma kama jinsi ambavyo unaiona kwenye video yetu hapo. Hiyo basi ndo gari ambayo Hamisa Mobetto ameweza kumnunulia mama yake, ikiwa ni zawadi kubwa sana ambayo ameona kama vipi, hebu nifanye hivi mwanangu, au sio? Lakini pia kwa wewe mtazamaji ambao unaitazama Umoja TV, unaweza pia kudropisha comment yako kwa kile ambacho amekifanya Hamisa Mobetto. Je, unahisi ni sahihi ya kumnunulia mama yake gari ya staili kama hii hapa? Hebu tuambie kupitia comment zenu, alafu itakuwa imekaa poa kinoma noma. Na zile comment ambazo zitakuwa zinafanya vizuri sana kupitia Umoja TV Entertainment, takuja kwa ajili ya kuweza kuzisoma pia zile comment zenu ambazo zimefanya vizuri. Hakikisha kwamba unaandika comment ambayo ina mahadhi ya kusomeka. Ukiandika matusi sisi hatuwezi kusoma, au vipi bana? E bana, hiyo hapo ndo story ambayo nilikuwa nimekusanyia kwa siku ya leo kupitia Umoja TV. So much respect sana kwa ambao umeweza kusikiliza na kuitazama. Pia nikukaribisha tena kuendelea kutazama mambo mengi mazuri ambayo yanatokea hapa Umoja TV. Mimi naitwa Baba Clare. Asante sana pia kusubscribe YouTube channel yetu. Asante sana pia kuendelea kutufuatilia kwenye social network nyingine kama Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Tunatumia jina hilo hilo la Umoja TV.
Hii ndiyo Patrick Mission High School iliyoongoza masomo ya sanaa na lugha na kutoa mwanafunzi aliyeongoza kitaifa matokeo ya kidato cha sita. Ni shule pekee mkoa wa Dar es Salaam iliyotoa wasichana wawili kwenye 10 bora masomo ya sanaa na lugha kitaifa. Sasa ni miongoni mwa shule nne tu kutoka Dar es Salaam zilizoingia 20 bora kitaifa matokeo ya kidato cha sita mwaka 2019 kwa kufaulisha wanafunzi wote. Inatangaza nafasi za kujiunga na kidato cha kwanza mwaka 2020 kwa shule zake za Patrick Mission High School iliyoko Mivumoni Madale na Jordan Secondary School iliyoko Kunduchi Mtongani, Dar es Salaam.
Tumetoa mtoto wa kwanza kitaifa bora, lakini ambao tumetoa watoto wawili katika masomo ya sanaa kwa upande wa wasichana.
Tanzania inisubiri na dunia kwa ujumla.
Inawajali na kuwajenga kitaaluma na maadili.
Mkoa wa Dar es Salaam shule nne tu zimeingia 20 bora. Patrick Mission ni shule mojawapo. Tanzania nzima Patrick Mission ipo sasa katika 20 bora.
Patrick Mission High School na Jordan Secondary School. Wasiliana nao kwa simu namba 0678477869.